Oh, ndo tunaanza.
Yes.
Drum roll. Hi guys, welcome to my channel. Binafsi nilikuwa sijawahi kupanda ndege, so really, yeah, kabisa.
Really? Mbona naona tena aibu?
Oh, kutoka Bukoba kwenda Ulaya. Wow.
Look good, by the way.
Thank you.
Unapenda kwa tuongee tu kwa Kiswahili. Kiingereza kikija sawa.
Okay, so ni sawa. Okay, sawa.
Okay, so
Hi guys, welcome to my channel.
bas, you can introduce our channel today.
Okay. Acha. Yeah, okay. I will try.
Yeah. Yeah.
Okay, so wow, this is weird. This is how you record your, like, you yourself. Hi guys. Yeah. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza.
No, vyovyote. Hii hi guys mimi naipenda kwa Kiswahili, kwa Kiingereza kwa sababu naona it's simple and
Kwa Kiingereza. Yeah, okay.
yeah.
Okay, we again take five.
Just ask.
Another thing ni maisha ya social media, it's not real. Maybe it's real, but not entirely. So ukifika huku maisha ya huku, kama umeolewa au unasoma au whatever your situation, ulivyokuwa unakaa Bongo ambapo unaona yani waga kuna ndoa, watu wana magari sita, wengine wanatembea kwa miguu, wengine wanasoma international school, wengine hivyo, it's the same here. Usipate pressure. Yani because I just feel like there is a pressure which comes with Instagram, especially.
It is actually.
Yeah.
Sometimes hata mimi niko caught kwenye hiyo pressure. One thing ambayo ninajiombea, Mungu nisaidie, kwanza nilizike na nilicho nacho, alafu nisisikilize, yani nisione, yani maisha ya mtu yasinisumbue moyo.
Yeah. Yes, yeah.
Yeah, kwa sababu
Yani, it's more, yani nasisitiza hiyo, it's more likely to happen kwa mtu ambaye amehamia huku Ulaya kwa sababu you see everyone ambaye yuko huku, yeah, anaposti wameenda Spain, wametoka Spain wameenda sijui Mallorca, wameenda whatever Istanbul, wameenda Greece, they have a car already, wanabadili nywele, wanabadili kucha.
it's having a good life. Every day. Every day.
Yeah, yes. They eat in the restaurants. One thing I want to tell you, it's okay to be normal here. Just ambavyo ulikuwa unakaa Bongo, unaishi maisha ya kawaida, it's okay to be normal here and to have different goals. Kama wewe unataka kuwa kusoma, unataka kuwa mama, whatever you want to be. It's like, don't feel pressure. It's not a rule kwamba ukija huku Ulaya lazima uwe hivyo. It's not.
Yeah. Okay. Yani wewe umeongea kitu ambacho ni cha muhimu sana. Yani you have said it very good. Kwa sababu pia hizi social media, kwanza watu tujue social media ni 1 minute. Yani katika masaa 24 mtu anaposti picha moja. Yani ni saa just highlight, umeona, ya siku yake. Yani sio kwamba ndio, yani social media ni dakika chache sana kwenye masaa 24 unless mtu ni content creator.
Yeah.
Alafu pia kuna wengine wana create content. Kwa mfano kama mtu, kuna watu wanafanya traveling full time. Yaani hiyo ndio kazi yao. They make money. Unakuta labda hata mahoteli yanawapa kulala kwao bure kwa sababu si wanafanya promotion.
Yes. Yes.
Yeah, sasa wewe unataka kucompete na mtu ambaye kazi yake yeye ni kusafiri full time. Ndio kazi.
Except, yes.
Umeona?
True.
So you want to compete. Alafu pia kuna kama ulivyosema, kwanza kesi ya migration, kila mtu kesi yake ni tofauti. Kwa hiyo kila mtu story yake ni tofauti ya migration. Kwa hiyo mtu akikwambia yeye alikosa, wewe utapata. It's not the same. Halafu pia watu wamekuja Ulaya wana miaka mingi. Mtu amekuja Ulaya na miaka 10, huwezi kumfikia.
True. Au
Mtu amekuja Ulaya ana miaka 5, huwezi kumfikia. Ameshajenga maisha, labda ameshanunua gari, wengine wameshanunua nyumba, japo ni okay, japo ni expensive, but wa mtu wa miaka 5 yuko mbele kuliko wewe umekuja hapa una miezi 9.
True.
Yeah, huwezi kumfikia.
Au mwingine amekuja Ulaya, like, I don't know, like umekuja Ulaya, you just want to live a simple life.
Just to enjoy life.
Like, exactly.
Umekuja kupiga picha.
Exactly. So don't feel pressured.
Yeah.
Like the only difference Yeah, the only difference of life hapa na Bongo ni kwamba maybe ya social, yani mahitaji yako ya social unayapata kwa wakati bila stressing.
You are doing well.
That's the only difference. But tofauti na hapo, people make money like in Tanzania. People pay bills like in Tanzania, the same. The only difference is ukilipia umeme utaupata full time na maji utayapata full time, so that's the only difference. But ni maisha watu wanatafuta, yani wanatafuta tu. Yeah, so you
Yeah. Alafu huku basic needs zipo. Education kila mtu anayo sawa. Yaani huku sio kama eti mtu wewe unaweza kampeleka, unaweza ukaenda kusoma shule ya Kayumba, mwingine akaenda Feza. Yaani huku angalau education system ni sawa, medical ni sawa. Yaani wote mnapata basic sawa. Kwa hiyo usione kwamba amekushinda.
Basics, yeah.
Alichokushinda ni kupiga picha
True.
Instagram.
Instagram.
Yes.
Which is not a bad thing too. So any other
It's not, it's not. Yaani kupiga picha hata mimi nitapiga. Kupiga picha sio kitu kibaya, but yeah.
Yeah. Sio kitu kibaya.
Yaani ni watu tu tumeshajenga kwamba huyu anaishi maisha mazuri kuliko mimi.
Ni vile, yeah. And then you come with pressure. If you are married, umeolewa na mzungu hapa, unaanza kumpressurize kaka wa watu because ya standard ulizosetiwa na mtu mwingine.
Ehe, afu tena yule mzungu.
So yeah, so I just feel like just come as you are.
That's true. Yes, just find money. Money ipo huku. Ukifanya kazi wewe unapata. Kuna mtu mwingine mfano, kuna watu wamekuja ameolewa na mtu ambaye amesha staafu.
Yeah, hela utapata. It's different.
Retired. Retired have money. Yaani amesha ana hela, ana pension, hela zake ni nyingi. Wewe umekuja umeolewa na kijana na miaka 28, 25, ndio labda ameanza kuwatafuta maisha. Wewe unataka kumwambia kila vacation
Exactly. Kila mwaka mwende vacation nne because huku naona every season the vacation.
huku they go vacation.
And then you want to live in a house you are paying €1,500 per month when you can pay €500.
Oh,
The house is like that. But because kuna standard uliziona Instagram.
yes. Alafu huku bills ni expensive.
You do.
Huku nyumba unakuta nyumba ni ndogo, labda ya vyumba viwili na kitchen na nini, unalipa milioni 3 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Yeah. Kwa hiyo pia
And that I think we have this notion kwamba yeah
wazungu wanapenda kusafiri.
sana.
Okay, wanapenda ku experience life, lakini sio kama vile tunavyofikiri kwamba wewe sasa unaweza kukuta umeolewa na kijana ambaye ni mdogo, hamna hela. Okay, sio hamna hela, mna basic needs, lakini zile wazungu wanapenda kusave, wanapenda kusave for future.
Wanapenda kusave sana.
Sasa wewe umekuja unataka kuponda mali, kwa hiyo utapata stress, utaona kama haupendwi.
Utaona kama vile ya upendo au ulipata mzungu maskini, which is weird.
Yeah, utaona ulipata mzungu maskini, maana wazungu wengine wanashinda vacation. Tafuta hela zako uende vacation.
Oh, yeah, which is so weird. So maisha ni kama tu, yani mi I'm like, yani watu ambao wako Bongo na hapa tofauti yetu ni vitu kama, yani ni vitu kama hizi social needs kwamba mimi nazipata on time without stress, but we are all looking for money, we are all thinking for rent at the end of the month, we are all thinking for bills and blah blah blah.
Yeah. True, true.
Yeah, so the only difference ni kwamba the money I get here in a high purchasing power than what I make in Tanzania.
Value. Yeah.
So that's the only difference, but we are all thinking about the same thing. I'm thinking of saving, I'm thinking of making more money and going to Mallorca.
Kabisa. Kabisa. Alafu pia kuna wengine kwa mfano kama umekuja huku Mungu amekubariki kwenu, unajua sisi familia za Kitanzania bado tunategemeana, eh?
Sana.
Kwenu wanakutegemea. Kuna mtu amekuja huku Ulaya, kwao ni last born. Hakuna, hana tegemezi. Kwa hiyo pesa anayoipata yeye ni ya kwake.
Hana tegemezi.
Kwa hiyo unakuta ndo kama hizo vacation, yani sana hela. Usishindane naye jamani.
Yeah, true.
Don't compete. Unaweza ukaenda vacation, going vacation sio mbaya, but kwa pesa yako.
Si mbaya. Yeah, kwa pesa yako and at yeah, at your own speed.
Yeah. At your own speed.
Na kwa mfano kama huku Ulaya kuna there is a una good chance ya kwenda vacation kwa sababu of this EU thing. So unaweza ukaenda Paris, mwingine anaweza akaenda Paris kwa ndege, mfano from here kwa ndege, au unaweza ukapanda basi, au unaweza ukapanda train, like Choose, wote tutakuwa Paris, but you won't know kama nilienda ndege au nilienda na basi.
Or train. Yes. Yeah, live in your, kwanza watu wengi bado tunajifunza ku live in a budget.
Yeah.
People want to impress social media. Nobody cares.
Which is so me nikiona post on social media, I'm like, wow, that is so nice. I like it, and then I move on and then I forget.
Yes, kabisa. Yani hakuna mtu anajali social media.
Hakuna mtu anajali.
People don't care. So
Yeah, but mimi hicho nimekisema kwa sababu there are people who think once you have come here, you have made it in life, which is, I think, logically tunaweza ukasema you are one step.
yeah, you have made it in life.
Yeah, I'm one, like, I have wide high chances of making it in life because nina everything to make it possible.
Ahead. You can be anything too.
Yeah.
Education is easy kupata huko.
Yes. But another thing, I'm still living life like you. Nitaumwa, nitafa. It's like, yes, I live in Europe.
No.
Yes.
Yeah, but you know, your statement a person won't understand unless they are here.
Yeah. Yes, they won't understand. Mimi
Yeah, mimi mwenyewe nilivyokuwa Tanzania nilikuwa naona hivi, yani mtu fulani anashinda kunitumia invitation. Umeona? Unahisi invitation ni kitu simple tu kutuma. Sasa hivi sasa I'm in a position niko huku watu wananiambia nitumie invitation. Ah bana, sio rahisi. Sasa unaweza ukaona mimi na roho mbaya, lakini ukija huku utanielewa kwa nini mtu alikuwa anatumia invitation.
Umlete mtu, umlipie ndege ufike huku, unaanza kufikiria you have to make this person. Unajua, mfano mtu mkiwa Bongo, mtu akaja kutembelea Mwanza, ametoka Dar es Salaam, it's easy, it's easy.
Tunauli hata ni 60,000, 40,000.
Utampeleka Malaika, utampeleka I don't know where, 400 nini.
Nauli 400
Huku umlete mtu,
au hata Uber bei rahisi Tanzania.
exactly. Huku kwanza umtembeze mtu kwanza. Mimi nadhani nitakupeleka restaurant mara moja.
Huo muda unautoa wapi kwanza kama unafanya Hamtakula yes, mtaenda tu kuona hapa ni sehemu fulani, lakini okay, most of the time
Yeah. It's true. And then utananili utaanza maana huku nyumba za huku, yani huku wanakwambia nyumba yenu ni kubwa, but hiyo nyumba kubwa
afu Bongo ni ndogo.
wanamaanisha una two bedrooms.
Hapo huku unaona kama mtu akikwambia hivi I have my room au my apartment is two bedroom. Denmark two bedroom unajua ni nini? Ni chumba kimoja cha kulala, sebule, sitting room, labda na jiko na choo, which is basic. Hiyo ndio wanaita two bedroom.
Yes.
Lakini Bongo ukisema mtu two bedroom house, viwili vya kulala.
Two bedroom ni vyumba viwili vya kulala separate. Kuna sebule, kuna dining, kuna nini, makorokoro.
Nyumba zetu za Bongo na zimisi. Unajua Bongo tuna nafasi, unakuta bonge la nyumba, hata mtu wa kawaida ana nafasi.
Sana. And, yeah, true. So huku,
Kwa hiyo hata Bongo ukipata wageni wanne, wote wanalala nyumbani,
yeah. Huku ukipata, mimi nikipata wageni wanne napata stress kwanza.
unawalaza wapi?
Na wanalala wapi? Unaanza kufikiria vitu vingi.
Yes.
So life is different, yeah.
Yeah, housing Europe is expensive.
It is very expensive.
Yeah, like mimi naonaga ukiona mtu ana huku Ulaya, mtu akiwa na nyumba tuseme ya vyumba vinne vya kulala mtu na jiko na nini, huyo mtu ni rich.
Ana
That's a person is very very rich here.
it's very rich and anapata mshahara tuseme maybe from €5,000 and above
Yes.
every month.
Yani huku mtu ukiona na nyumba, okay, yani huku unaweza ukanunua, yani nyumba ambayo unaweza ukanunua apartment. Tuseme okay, kwa Denmark apartment ambayo unaweza ukapata chumba kimoja, sebule, jiko na choo, tuseme 9 km from Copenhagen. Copenhagen ni mji mkubwa. Kwa hiyo kilomita 9 kutoka Copenhagen, huku nyumba unaweza, hiyo apartment unaweza ukanunua kwa milioni 400. I'm telling you, milioni 400 unanunua nyumba Masaki, mansion.
Na kaprado.
Yes, milioni 400 Bongo unanunua nyumba Masaki, ni mansion, ina swimming pool, ina fence, unapigwa na upepo wa bahari.
Ina swimming pool, yeah. Na gari kidogo hapo inabaki hela ya kununua hapo gari.
Yes, lakini kwa Denmark milioni 400, okay, hapo mwingine labda ana hela, mwingine anaweza akapata loan, lakini milioni 400 hiyo nyumba kwa wewe hapo ni mtu wa kawaida.
Yeah, that's why kwenye hizi nchi watu wengi wanatumia credit card. So sometimes when you see people balling on Instagram, they are buying every new iPhone coming out, they're using credit card.
They pay every month, but mine I paid cash.
Yes, they are on, yes.
So usipate pressure bwana. Yaani huku ukitaka hayo maisha unaweza ukayaishi. You take the credit cards, you buy as many things as you want, but if you want to be normal.
Yes. Okay. Tena umenikumbusha Ulaya huku kweli kuna favor. Yaani huku watu wako nani?
Kuna favor sana.
Huku simu iPhone 14 mtu analipa kwa miaka 2. Wewe utashinda kununua kama Tanzania? Si unge hata wewe ungeweza.
Kweli.
Maanake unalipa kidogo kidogo.
Mi yeah.
Halafu tena uzuri wa huku kama mtu ana mtoko sasa. Naweza nikaenda Zara nikanunua nguo, sitoi lebo, navaa vile vile nini, napiga picha Zara, afu kesho nazirudisha.
Unazirudisha.
Zina lebo, una hata uulizwe eti ilikubana hujaipenda, unasema tu "I have come to return this cloth." Unaziweka hapo, anakurudishia hela yako. Kwa hiyo sisemi watu wote wako hivyo, na wanasema tu kwamba kumbe hata kuna watu wanaweza kaa anafanya hivyo, afu huko hapo unakufa,
Uko hapo wapata pressure. Yaani afu kitu kingine.
unapata stress.
Yaani Bongo mtu ananunua gari cash, wanajenga nyumba cash. Huku watu hawatumii cash kununua gari.
Bongo people are rich,
Why would you do that?
wanakata kidogo kidogo kabisa,
Anakata kidogo kidogo. Which I think huku wanakuwa favored na hiyo kitu sana kwa sababu yeah.
wako very favored kwa sababu kila mtu ana kazi nadhani.
Yeah, lakini yani Bongo yani cash nasemaga yani kumbe Tanzania watu wanakuwaga tuna hela ni vile tu hatujui.
Yes, wabongo wanaelewa kwa sababu gari unalipia cash, nyumba lazima uwe na cash, lakini huku unanunua nyumba unalipa kidogo kidogo, unanunua gari unalipa kidogo kidogo, lipa kidogo kidogo.
Unalipia cash, nyumba cash, kidogo kidogo, gari, simu unalipa kidogo kidogo. Eti huku Bongo unaona iPhone 14 imetoka this week, Bongo mtu ameshainunua. How is this possible? Huku mtu nanili anachukua credit card au anunui, yeah,
Hawanunui kwa pamoja. Yes, unakuta mtu analipia kidogo kidogo. Kwa hiyo ukiona hivyo unataka kucompete na mtu ambaye yeye analipa, yani hiyo iPhone 14 yeye analipa kwa miaka 2 au 3, wewe umeenda kuilipa cash, unashangaa unakufa na njaa.
kidogo kidogo. Miaka Hapana njaa. So it is different.
Wow.
But otherwise Europe is a good place and come if you can.
Yeah, sure, you should come actually. Okay, mimi sasa hivi siwezi kuambia mtu eti asije kwa sababu mimi mbona niko huku. Njoo, halafu kisha kuja unipigie simu tuongee, tutaelewana.
Yaani mimi binafsi kuna wale watu wakwambia maisha ya Ulaya ni magumu, yaani natamani naonea wivu ambao huko huko Tanzania, mbona urudi?
Umeona? Okay, mimi yes, kwa kweli huku mimi mwenyewe hiyo statement siipendi.
Unajua sipendi.
Maisha ya huku ukija huku kwanza atakuwa kupata ndoto yako huku ni rahisi. Kama ulikuwa unataka kuwa pilot, you can go and pursue your dream.
Ni rahisi.
Kama unataka kuwa daktari, you can go like you, kama una muda, yani wewe ni muda wako, you can be anything that you want at any age.
Yeah, do it. Ni muda wako tu. At any age.
You can go to school. Mimi ninasoma Kidanish na mtu ana miaka 75. Yeah, like you can be anything that you want.
You want
Watu wa huku tuna miss Tanzania ile social life.
social. Lakini at some point mi kuna wakati nakuwa
Yeah, social life ndo tuna miss na chakula na weather.
yes. But at some point mi nasema after some years I will adapt, my life will be fully here.
No, your life will be here, utazoea.
Yeah, na yani nitazoea, nita create my own cycle, my own routine, my own food, whatever. And then I don't know, life is how you make it. It's not like
Yeah, life is how you want it. But me sasa hivi kwa kweli, sasa hivi mimi I miss home every day.
Me I miss food. Ay, mpaka natamani kwenda
Hata naweza huku kwanza leo kuna huku sasa hivi kunanyesha kila saa.
same hata huku.
Yeah, it's very cold, it's raining, yani
Very cold.
mimi nikiona watu wako beach Dar es Salaam Coco Beach nawaonea wivu.
Mi nikiona watu wanakula samaki nalia hadi chozi.
Dagaa, au ugali dagaa, unamwonea wivu mtu anayekula ugali dagaa.
Yaani mi niliona mtu ameposti jana anakunywa supu ya samaki na ndizi hadi nililia. Yaani hadi nililia nikaanza kugugo where to buy tilapia.
Leo
Tu tilapia ndivyo tuone tudogo.
tilapia kama dagaa.
Kama dagaa hatuna tuchungu ambao tukiwa nyumbani tulikuwa ni tuchungu.
Yeah, sema bana, okay, mimi nimeona ukisafiri ukaenda kuishi sehemu ambapo sio kwenu ndo unajua kwamba kumbe kwenu ulipokuwa unapochukulia poa pia napo pana umuhimu.
Ah, bado umuhimu sana.
Sio kila kitu ni kibaya. Tunalalamika oh, bongo bahati mbaya.
We,
Lakini sio kila kitu ni kibaya. Kuna vitu vingi kweli vya Tanzania unakuwa unavikumbuka.
we.
Yeah, mie sasa hivi kinachonifanya nimalize siku, it's that najua kwamba mwezi fulani nitaenda nyumbani. Like that's keeping me going.
That's a good way. Yes, like you're looking forward.
Yes, like I'm looking forward to that. Like it's making me so happy. So I don't know, like Europe is good, but it's also at the weather. The weather sucks. So
Yeah, the weather.
yeah.
Me, yeah, nakumbuka nilivyoenda Spain I was so happy. Yani kwa sababu huku Denmark huwa kuna baridi, lakini nilivyoenda Spain jamani, nilikuwa very, I was a happy person.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikagundua kumbe weather pia inafanya mtu anakuwa na good mood.
Au the way we, yani kipindi cha summer, you are happy, like I'm a different, totally different person.
Life is happening outside. Unaenda outside, watu wanacheza, unaenda outside, huyu anafanya hiki.
It's happening.
Kwa hiyo yeah,
Yes. But winter, oh my God. Sio kama unavyoiona kwenye movie eti winter pana snow, mtu anatoka na kasweta tu anatembea wewe.
unatamani.
It's not true.
Yeah, winter can be very rough and cold.
Yeah, it's rough. It's rough on your mind, it's rough on your body, it's rough on everything.
And your skin, your hair, yeah, kila kitu.
Yes.
Hata unaamka ni giza. Kwa mfano unashinda, unaamka asubuhi kama yani saa 1 kama saa 11 asubuhi
Saa 11, yes.
yani unaamka giza, unashinda giza. Kwa hiyo but you can pass through it. Mimi najaribu kucheza kuweka muziki hapa Tanzania, yani Afrobeat, napigia watu wa simu nyumbani, naongea na marafiki.
Yeah, it's
Kwa hiyo angalau you make, maana
Yeah, mimi toka nimekuja huku nimekuwa a good sibling, yani napiga simu nyumbani.
you're very close to your family right now.
Yani wanaweza yani mimi nikiwa Tanzania sipigagi simu, yani pia nakaa Tanzania nilimpigia simu ndugu yangu simu ili weje?
Humkosi, yani humkosi kwa sababu kama hauna ndugu uko na rafiki yako.
Yeah. Lakini huku yani nikimpigia kwanza, hata simpigii mtu individually kwa sababu naogopa heartbreak. Ukipigia mtu individual asipopokea, yani moyo yani unahisi kama vile yani wamekusahau. Kwa hiyo mimi napiga kwenye family group, atakaye pick up
Atakaye pick up ndo huyo huyo mnaenda naye.
ndo huyo anapambana naye, na yani kama ana muda tutaongea, tutaongea. I feel happy, it makes time goes, yani muda uone umeenda umepita, lakini tofauti na hapo it's so lonely. Yani me I've come a very different person.
Yeah, it is so lonely. Yani nadhani Europe is so lonely kwa sababu pia huku Europe kwanza, hata ukianza kufanya kazi ukawa busy, your colleague are not your friends.
Mm. Mm. They are not.
Your colleague are not your friends. Yani your colleague hataki kuja, yani labda kama ukiwa ukikutana na Mwafrika mwenzako au, lakini kama mzungu, mi naona kwa mume wangu wafanyakazi wenzake sio marafiki zake, hawana hata group la WhatsApp.
Mm. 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 Now
Anakwambia group la WhatsApp, that's so personal. Umeona?
true.
That's so personal. Kwa hiyo mambo ya kazini ni ya kazini, kwa hiyo sio marafiki zake. Kwa hiyo kama wewe umetoka Tanzania umeshazoea, Mungu wangu, bosi wako ni shoga yako, secretary sijui ni fulani, mnatoka mnakula nyama chauma huku, there is no like that.
Mm. There's not. Yani, no, Europe is so lonely even to the European themselves.
They are so lonely.
Yeah, they are lonely themselves. Kwa hiyo yani wewe
Alafu hata naona ku keep friendship nadhani kwa European napo tena ni kazi. Yaani unakuta kwenye European mwenyewe analalamika yuko lonely.
yuko lonely.
Why can't you just reach out to your friends?
Yani mimi toka nimefika sijawahi kuwa na, siwezi kusema nina rafiki yangu mzungu. Yani kwamba sina, because these people they are weird.
Mi mwenyewe sina.
Mimi nilivyo Mwafrika, Mtanzania niseme, nisisemee Afrika, niseme Tanzania. Mimi nilivyo Mtanzania, nikitoka hapa leo nikaenda pale dukani nikakutana na mtu tukaongea dakika 5 tukacheka, huyo mtu ni rafiki yangu automatically. How? Nikikutana naye siku nyingine, hey, hi, hi.
True.
Huku Europe it's different. Mtu unakutana naye jamani, hadi unampa life historia. The next time unakutana naye yani kama vile hakujui, which is weird. I thought we are BFF now.
Yeah, sure. Bongo hata ukipanda na mtu kwenye basi, hey, sasa hizi mpaka unafika mmependana au mmeivana, mnabadilishana namba, you hang out the next day.
Yeah. Yes. Mm. Exactly. So yeah, it is so lonely.
Huku
You me have met so many people, we talk, and then I think you have become friends. Just for the next time, kukutana nao wananiangalia kama picha.
no, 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 no. Kabisa huku mpaka sijui mbuild trust. Mimi mwenyewe sipendi kwanza kuwa na rafiki wa kizungu. Huku mara mpaka eti ni akitokea sawa, lakini huku mpaka trust iwepo.
Yeah. Mm, it's hard.
Kwanza kitu ambacho ninataka kuambia Wabongo, Wabongo jamani, wako very quick kuomba namba.
Sana, very quick.
Yaani hivi Mtanzania, sio Mtanzania jamani, nisameheni, si wasemi, but mtu akinifollow leo Instagram, kuna mtu anaweza akanifollow leo Instagram, kaniambia, "Dada, mambo?"
Yeah.
"Poa, mzima, za huko?" "Nzuri." "Naomba namba yako ya WhatsApp."
Yes.
That's so personal. Like, kweli nitampa namba ya WhatsApp na followers 4,000?
Yes, it is.
Kweli kila mtu akiniomba namba, kwa hiyo that should be Huku mpaka muombane namba ya WhatsApp.
Yeah. It's true.
Jamani, inaweza kachukua hata miaka 3.
Hata hiyo namba atakupa, hiyo namba atakupa bado amchat, like they treat you like an outsider.
Mmeanzia social media?
I don't know. They are warm towards you. Watacheka, watafanyaje, but that's where it ends.
Yes, no feelings
It's different. It's different. Mimi marafiki zangu wa Bongo, like I don't need to use, situmii nguvu. Yaani mimi nitakutana na mtu mara moja, tutacheka, baada ya maongezi tutabadilishana namba, nitapost kitu kwenye status, hata jina alikumbuki, atakomenti, tutacheka. It's like we have known each other for
Yeah. Nadhani pia, nadhani watu ambao wametoka kwenye hizo culture wakifika huku ndo huku ni kazi sana sana sana.
With ni kazi.
Yani huku wazungu kwanza, yani kama mnasali sehemu moja tuseme, haitoshi yeye kuwa rafiki yako. Like, what else do we have in common? Bongo tu mtu kuwa jirani yako, huyo ni ndugu yako, yani wewe tu kuwa jirani yake.
Humanity, I don't know. Yes.
Lakini huku kuna siku yangu aliniambia hivi, nimekutana na fulani kanisani, tumeongea, okay, anasema he's like me, like we have similar interests, I think he can be my friend. Nilichoka. Wakati Bongo mtu tu kusali pamoja automatically anasema hivi, anapenda kukimbia na mimi napenda kukimbia, anapenda kucheza basketball na mimi napenda kucheza basketball, anapenda kusoma vitabu na mimi napenda kusoma vitabu.
Kusali pamoja ni similar interest.
Kwa hiyo yani kama wewe ni box tu, yani kama wewe ni binadamu, yani wewe ni binadamu, huna hobby, hupendi kusoma, hupendi kwa kweli hakuna mtu ata hang out na wewe, yani you don't have anything to offer.
Yeah. Ni ngumu. Exactly. It is hard. Like
Yani kama mimi ndo waga ninachoka. Kwa mfano kama kuna group huku inaitwa Facebook Girlfriend Copenhagen, mtu anapost interest zake, mimi napenda sijui jogging, napenda kwenda gym, napenda dance. Ukijiangalia huna hobby. Kwa hiyo kama wewe huna hizo hobby, don't reach out, you're just a box.
Hata hivyo vitu hata kama unavifanya, hata kama hivyo vitu wako unavifanya, uvifanye yani hauko kivile, hauko deep. Mfano mimi napenda kusoma vitabu, lakini nikikutana na mtu anaweza kuniambia, akaanza kuniuliza, "So you like reading books?"
Hujui.
I'm like, ah, mimi I read books for fun. I have no idea kwanza hata nikimaliza kusoma kitabu sikumbuki who the author was.
Yeah.
But
Yaani huku anataka rafiki ambaye anaweza, you can offer something on the table.
yeah, you can.
Sio tu wewe ni rafiki tu wa kuambiwa. What do you offer on the table? Pia
Mimi nilivyofika the first times, the first few weeks you are hanging out with my husband's family, of course. Kila mtu ananiuliza, "What are you good at?" Yani kaa nafikiria I have to, yes, kaa nafikiria I have to be good at something.
hicho ndo that you expect that.
What's your hobby?
Ukijiangalia huko nusu nusu mahali mengi,
Yeah, mi nikaambia mimi binafsi what I'm good at is eating maybe, kwa sababu hamna kitu ambacho yani nimebase, maana huku unakuta mtu ni painter, like they are into it, painting like for real. Mtu kama ni hobby kweli.
ukisikia hobby
Mimi nikagundua ukiwa huko Tanzania huwa tunadanganya, we don't even really have a hobby.
hivi, umeshawahi kusoma CV za Bongo? CV za Bongo pale kwenye hobbies anakwambia swimming.
Yeah.
Unajua kuswim?
Anaendaga kuogelea ile mara moja moja, yani hayuko
Hajui, anaenda na boya, anaenda na boya.
ajui yani yeah.
Yaani ameandika swimming, hobbies swimming, lakini mpaka pale kwenye shallow water yuko na boya.
Yes.
Au mtu anaandika dancing. Okay, kudensi pia napo hajui.
Yani I don't know, it's so hard. I just feel like kwenye maisha yetu ya kawaida ya Tanzania hatu focus na hatu focus hasa hobby itakulisha wewe, wewe unakalia hobby.
Sisi hatuna hobby na hatujali. Wewe una hobby, sina hobby, wewe rafiki yangu. I know right? Yeah, kabisa.
Yeah. Hobby we
Halafu huku pia miundombinu ya hobbies ipo huku kila, yani ukitembea sijui sentimita kwanza, huku ukitembea sentimita fulani Kuna viwanja vya mpira vingi tu.
ipo.
Huyo hobby utaacha kuja.
Vingi. Kuna tennis sijui, kuna sijui vitu gani gani.
Yes, viwanja vipo, yani resources zipo. Basketball. Kwanza kila shule, hata kindergarten iko na basketball iko.
Music school kila kona.
Kila unapoenda, kila kanisa kwanza, hata huko.
What?
Kila kanisa, kila nyumba, most of the times nyumba nyingi zina instruments.
Yes, instrument.
Unakuta nyumba ina keyboard. Mimi na keyboard hapa lakini sijui kupiga.
Ndio muda wako wa kujidai.
Yes, yani huku mtu yani huku resources zipo. Hata kama huna keyboard you can go to your friend, you play keyboard. Yani huku hobby zipo.
Yes.
Sasa unakuta Bongo keyboard kipo kanisani.
Zipo.
Kanisa la waumini 700 na anayeshika ni mwalimu wa kwaya.
Anapigaga mmoja. Uruhusiwi kushika. Uruhusiwi kushika. Mimi nimefika huko nimeulizwa, "Can you swim?"
Sasa hiyo hobby inakujaje jamani?
No. Can you ride a bike? No. Can you drive?
You don't even know how to ride a bike.
No. Can you drive? No. Like what are you good for?
Ah, we ni boxi.
Mimi ni box yani mimi nimekuja huko. Tena hadi ambapo mimi sipendi
Ah, no, hata kuswim, hata hivi, hata hizo.
yani nakwambia mimi kwanza sipendi uongo mdogo mdogo. Mimi walikuwa wakiniuliza like kuna hiyo time
Ah, wewe kweli ni mkweli.
we went to family vacation. When we went to Denmark, it was a family vacation. And then tunaenda beach. Me, I can't swim.
Wana swim.
When I swim, mimi niko nimevaa to swim costume changu nimelala kwenye jua. Please come and swim with us. Naambia nije nife niseme nilikuwa nafanya nini?
Kwa hiyo hata kuingia kwenye maji.
Haya, nilikuwa naingia lakini unajua yes, lakini si unajua maji ya huku it's not fun kwa sababu the water is cold.
Ndio wale mnaingia kupiga picha. Niko swimming. Cold.
Yeah, it's very cold, it's not fun. Kwa hiyo nilikuwa naambia siwezi, sijui kuswim alafu niingie ni freeze for what reason?
But you should learn how to swim. It's fun.
I will learn maybe one day, I don't know. So wakaanza
Hata na wewe na hobby, hata ukikutana na rafiki mnaweza so unaona sasa kama wewe ku make European friends it's hard.
yeah, it's hard.
Sasa mtakuwa mnabadilishana nini?
Nikaambiwa baiskeli.
Maana unaweza kukutana na mtu anapenda kuswim, you go for swimming. Yaani hapo you build connection, like you have something kinachowakutanisha.
True, nikawa naambiwa try the bike. Mi nikaambia I can't ride. Wakajaribu kunifundisha wapi? Unajua ukiwa unajifunza kuendesha baskeli umri huu ni kazi.
Lazima kwanza uanguke, lakini hauko tayari kuanguka.
Mimi siko tayari kupata majeraha.
Yeah. Lazima tu utafika una balance.
Basi basi kwa hiyo mimi nikafika pale ikawa wenyewe labda wanaenda bike riding, wanaenda swimming. Wajerumani wanapenda matembezi.
Oh yeah.
Jamani, this country, if you are coming, please be ready.
Europeans wengi wanapenda kutembea.
Kuna kitu wanaita spazieren gehen. It's like you have to take a walk, which is ridiculous. Mimi mwanzoni nilikuwa naambia
Yes, mtu anakuinvite, let's go out, let's go for a walk on Thursday.
exactly, mimi nilikuwa naambia, "Why are you walking for no reason?" Like mimi nilikuwa naambia where I come from, I can walk long distance but for a reason. Like najua I'm going to church. I'm going to like why are you walking?
To the market.
No reason, yes. Kwa sababu nilikuwa sielewi. Every day, every day, kila siku tunaenda splash. Eh, nikasema no, you people.
They like walking.
Yeah, nikaambia you people, this thing it's not working for me.
Mi mwenyewe nimefika hatua hadi namdanganya mume wangu kwa sababu sometimes naweza nikakaa humu ndani sijatoka na I'm fine.
Mimi
Ananiambia hivi, maana kwa ananiuliza, have you gone out today? Maana huku kuna baridi. Muda wa summer time mimi napenda, I'm very outgoing. Kwa hiyo waga na, lakini muda wa baridi sina appointment nakaa. Umeenda nje leo? Naambia hapa, you should go out and get some fresh air. Sasa siku hizi hata nikikaa ndani nasema tu I went out.
Exactly.
Where did you go?
Yeah.
I went to the park.
Kwanza ukikaa ndani unaambiwa you will get depressed. I'm like, why would I be depressed? I'm at peace. I'm at home.
Ah, sisi hata ukilala unalizika.
Yes. So yeah, they like me the only thing that I enjoyed on that, no, I ended up bonding over is cooking because yeah, because nimetoka Bongo, yeah, mi naweza nikapika wali mzuri kuliko wao, so that seems like wow, it was a wow moment.
Yeah, yeah. Utapata mtu ambaye anapenda cooking, you can bond. Wow, you can cook. Na wewe umekuwa na kitu cha kuofa.
Yes, na mimi nikawa na kitu cha kuofa nikipika maharage. What did you put in these beans? Nimeweka chumvi my dear. Nimeweka chumvi.
Sasa siku ununue coconut milk, wawekee na coconut milk.
Yes, nilikuwa nawekea coconut na kuchanganya coconut na peanut. It brings it.
Ah, vitamu jamani, vitamu.
Yes. So for them they're like, "What did you do?" I'm like, "What?"
Naambia I cooked with love.
No, nilikuwa naambia nimeweka tu kitunguu.
Unawadanganya hivyo.
But in reality I tried.
You put it many, yeah.
Yes.
Ah, wazungu kwenye kupika jamani.
Then,
Ah, kwanza mimi binafsi, mimi napenda sana chakula cha Tanzania.
Me too.
I love Tanzanian food. Yani mimi kutoka kwenda kula nje, okay, once in a while, sometimes. But sio kitu ambacho ni fun, okay, I'm excited to go out and eat. Yani okay, European food mimi kwangu I find it boring.
I find same.
Yeah, I find it very exhausting, like boring.
Me.
Yani it's not something that you're looking forward to go out to eat.
It is.
Kwa most of the time I make my own food. Au nisikie kuna African party, yeah, najua naenda kula vizuri, naenda kula sambusa, naenda kula mandazi, naenda kula chapati.
Same. Chapati.
Naenda kula miogo. Yani hivyo ndo napenda, lakini okay, mimi kwangu I don't find pizza exciting.
Me too. Yani
Yeah, oh, eti burger, yeah, eti exciting.
ila nimegundua bwana, these things you learn in life. Mi nikiwa Tanzania, hivi vitu kama pizza, burger, they were not my thing. Ila nilipokuja huku,
No, burger Tanzania au pizza ni luxury.
yes. Ila nilipokuja huku nikagundua when we go to restaurants, want the food, because huku kuna so many restaurants, I don't know Asian, I don't know what, blah blah blah, you choose.
Yeah.
I don't like Asian food. Okay, that's a personal thing. Myself, I don't like Asian food, except Indian.
Indian food is good. Chicken, chicken.
Yeah, except Indian. Indian, yes.
Yeah, yeah, Indian is good.
Asian, I mean like Chinese, blah blah blah. Hizo vyakula wanavyoweka soy sauce nyingi.
Oh, sushi. Have you tried sushi?
Eh?
Have you tried sushi?
Sushi?
You should try.
No, I want
Sushi is the best. Mimi niko chu mimi, yeah, sushi is the best.
real.
Yaani ukishapenda sushi, kwanza ni expensive.
Okay.
Yaani sushi is a good food. You should try sushi. It's nice.
I will. There's a restaurant hapo tena si mbali.
Yeah, sushi is good.
I will.
Sichukue lakini maana kuna sushi zile ambazo ziko zina raw meat, like raw fish.
Like, yeah, that's what I imagine.
No, take cooked. Kuna cooked.
Ah, kuna cooked.
Yeah.
Basi mimi wakisemaga sushi, my reason is like I'm not going to eat a raw meat, raw fish.
Yeah, raw mimi mwenyewe sijai kula lakini sushi is good. Yeah.
Okay, so mi huku nimegundua yani nimeshajua what kind of pizza I can eat. Like because I don't like pizza, but because
Kuna some type, yeah, sure.
yeah, kwa kuna some restaurant ambapo wanapika the pizza which to me is the best. So I go, lakini other foods they have like kuna foods, German food they have which they go to eat in a restaurant which my husband gets excited about. I'm like,
Afu ukikila sasa sio hata kitamu.
yes, exactly. I mean like maybe ni vitamu but because my ulimi wangu umezoea
Bana, hapana, ulimi ni taste zile zile.
sekela, nimezoea
Ndio maana ukipika African food kwa Europeans, mimi nikiwa na marafiki hapa, mara nyingi napika African food, they'll be like, wow, like pilau, kuku, maharage, chapati, mandazi. Woo! Yani, I think African food is nice.
It is the best. It is nice. But I mean, when you are married with a different someone from a different culture, yes, then you experience me.
Oh, no, yeah, that's true.
Sasa hivi tuko kwenye stage ya marriage where you can be honest and there's nothing wrong with it. So my husband, when he's cooking his food, I have a choice of saying, I'm not gonna eat today. Without, yeah, bila kujisikia vibaya because sometimes their food it's I can't kuna watu najua watapenda because people are different.
Au I can find something. Yeah, kila mtu ako na choice ya food, eh?
Yeah, but if you are from Tanzania umezoea kula sekela as fast food.
Oh, I miss sekela.
Sekela, yes. Umezoea kula sekela, this food is a little bit too.
Yeah, sure. Yaani huku kwanza naweza kusema tomato soup. Ah, yaani nianze kabisa naanza kula tomato soup. Wakati sisi tumezoea supu, sisi
But actually I find tomato soup, supu ya samaki, supu ya nyama.
supu kuku bana, supu nyama. Sasa mtu akwambia vile eti, I'm inviting you for a tomato soup.
Yeah.
Yaani mimi nije kula nyanya
Mimi siku ya kwanza nimekuwa invited kwenda kunywa tomato soup.
au onion soup.
Mwanzo nikaambia mimi niwekeeni kadogo kwanza.
Akapenda.
And then later I realized it's actually nice. When you know, I mean, that's what we have, but in reality, it doesn't beat soup ya some.
They cook good.
Yeah, it's nice.
Yeah.
They put some, I don't know, coconuts nini kwenye hizo tomato soup zao, but
Ah, ukishaweka coconut imetosha, imekuwa nzuri.
yes, yeah, but hata kama, but in reality, mimi nataka ile supu ya samaki.
Mtu akikukaribisha supu ya kuku na tomato.
Wewe tu, mimi ni supu ya nyanya kweli.
Yeah, but kuna vyakula, kwa mfano kama mimi napenda pia Italian food. Kuna vyakula baadhi ambavyo navipenda.
Yeah.
Yeah, hata Arabic some food are very good, but typically kwa mfano kama Danish food is boring. Danish food kwanza hata wali wao wanapika, wanaweka kwenye sufuria na maji, hata chumvi saa nyingine chumvi hawaweki kwanza, alafu na maji, na mafuta hawaweki.
Ah.
Mimi nilivyokuja hapa na mume wangu ananiambia, "Do you need to put oil?" Nikamwambia tulia, wali lazima ukaangwe.
Yeah.
Nilimkuta na dumu kubwa wakati na move here la mafuta lilikuwa hata halitumiki. Mimi ndo nimeanza yaani mimi sasa ndo mtumiaji wa mafuta.
Ndo mimi wangu ananiambia, "You know, in Tanzania you use oil in everything." I'm like, "What do you want? Unataka?"
And the onions and everything kabisa.
Yeah, mimi I think Ulaya inakuwa ngumu kwangu because normally as a person I'm very choosy. Yani ninabagua vyakula for no reason at all. Mimi sipendi tambi. Anything tambi, like which sijui noodles, sijui tambi, it's like it's not my thing.
Wewe hujapikiwa tambi wewe.
Like hata upike style gani. Like I just don't like things which look like snakes. Like yeah, that's my thing. So huku nilipokuja wanakula tambi sana, sijui noodles, sijui vitu gani gani. So for me, kwanza nikiwa Bongo maana ambapo zinapikwa vizuri I don't eat. Imagine za huku zinavyopikwa zikawekwa nyanya zikawekwa kwenye nyanya, kwenye nanilia nyanya then
Pia kuna mapishi ya tambi na nyanya waga ni matamu.
yeah, I know, but I don't know me.
Ila sio popular Bongo. Bongo amezoea kuweka iliki kidogo, sukari na chumvi.
Yeah, me I don't like the idea of tambi. And I yeah, so it's yani bora hata nile zile hizi tambi ndefu, achana na they call them, is it noodles, hizi tambi zenye shape nyingine mara zikoje,
Yeah, kabisa. Zile zenye vidude kama viduara.
Nyingine mara zikoje zikoje, those no, like that's a no.
Oh.
So I napata shida even living with my husband because he loves those stuff, noodles, spaghetti, and then German dishes like schnitzel, sijui schnitzel, nyama zozote. You see me hata sio mpenzi wa KFC kwa sababu sipendi nyama ambazo zinakuwa coated na ngano au breadcrumbs, like I don't know. Yeah, so hiyo mentality, maana nimetokea sehemu ambayo mimi I can eat the same thing every day. Like ni yule mtu ameweza yaani mimi kila siku ya Mungu nina uwezo wa kula chakula kile kile without getting bored wala being curious.
Kweli?
Yeah, wala being curious about what you are eating. Like that's who I am personally.
Wow. That's
Yeah, so I have a very boring tongue. Like my tongue is boring.
Yeah, your tongue is so boring.
It's so boring. So I can go to the same restaurant, order the same thing every time.
Every day?
Yeah, because nikifikiria kuoda kitu kingine, I don't know, it's like I'll be disappointed. You have to introduce it to me by force ndo nijue it is nice. Tofauti na hapa, I want to be curious. So living with someone who can eat so many things.
Yeah, that can be. Anaweza kuona huyu vipi, yani
Yeah. Yeah, so we struggle. Now tumezoea kwa sababu me I just eat my thing na yeye anakula vitu vyake.
na yeye anaiti. Okay.
I don't like it. Kuna some veggies mimi huwezi, kwa mfano kama broccoli, over my dead body. Siwezi kula broccoli. So my husband is eating broccoli. I'm like, "You're eating trees." So
Ah.
vitu kama hivyo. So we are finding balance because mimi waga namwambia we come from.
No, kila mtu tu aishi tu na difference yake kwa sababu yeah, and sometimes that is nice.
Yeah, but the good thing, whatever I eat, wali maharage, he loves those things. So me, yeah, nikipika vitu vyangu, akipika vitu vyake, namwambia no thank you.
Yeah, wazungu wanapenda anakula.
Ila sometimes naweza kula, but it's because I'm being appreciative, not because I like it. Because,
No, yeah, yes. Kwamba okay.
Yeah, so that makes Europe hard for me because nikiwa Tanzania kama tunakula wali maharage, sometimes naweza nikala ndizi sometimes, lakini huku sina hizo option.
Yeah.
Yeah, sina tofauti na kula viazi na wali. What's left?
Huku mimi nilikutana na Arabic shop iko na miogo. Ah, ile miogo ilikuwa mitamu.
Wow.
Yani kama yani ilikuwa mitamu. Arabic shop wanazo. If you go to the Arabic shop you can find
There is a kuna
hata viazi vitamu, miogo.
ambavyo ni vigumu, maana viazi vitamu niliwahi kununua vikawa viazi lishe.
Achana navyo hivyo viazi vitamu. Naenda kwenye miogo, hata bamia, nini bamia huku unapata kwenye Arabic shop.
I don't eat, sili bamia.
Oh, Wahaya mnajiona au ni wewe una uhaya mwingi.
Yaani mimi bamia
Okay, au mabilinganya na mabilinganya au
ya mabilinganya nakula, lakini kuna kipindi nilikuwa naumwa, nilikula bilinganya sana kiasi kwamba sasa hivi hapana, nahitaji break.
Okay, but you can get some kwenye Arabic shop, you can get something African things. Some things African.
I think I will look for viazi, miogo. I tried to look for mahindi lakini napata sweet corns which are not, nataka mahindi magumu.
Oh, mahindi ya huku ni ya kwenye salad, hata uyapiki uyafanye nini, wewe ukifika tu ni kuyakatakata na kuchanganya.
Yes. Yeah. No,
Mahindi ya huku it's boring, hasa ukiyachoma.
kuna mahindi kabisa, mahindi kabisa. Like achana na kwenye kopo. Ni sweet corns. Yeah, unayachemsha but they are so soft. So, you know, raha ya mahindi ya kushindia kwenye meno.
That's true. Na pia huku nimewahi kununua njegere. Njegere huku unazipata lakini it's sweet.
They are very soft.
It's kind of sweet, wameweka sukari.
Yeah, and soft.
Mimi I'm bored.
And soft and so soft ukipika zina mash mash mash.
Yani yes. Yeah, yani unakuta au zina kama wameziwekea kama sukari, maana kwenye mapaki.
Yeah. Yeah.
Unashangaa, this njegere now is boring.
You wash them.
Yeah.
You wash them. That's what I do.
Mimi hata ukiwash them, yani bado tu zinakuwa zina nani.
Yes.
Sema kuna zingine huku unaweza ukamenya.
Ah, ila zina harufu hizo za huku, njegere za huku zina harufu zaidi ya Bongo. Like ukizipika and then you leave them, sema nitakula na jioni, they start smelling. The entire apartment will smell
I think they have a lot of, well, yeah, pia wana import zile, yeah, it's not so funny.
sugar. Mm. Yeah, but they have nice mangoes that I can give it to them.
Nice mangoes.
Yeah.
Mangoes huku ziko boring. Mangoes za Denmark.
Mm. Where are they from?
Never buy mangoes.
No, buy mangoes from Spain.
I
Don't kuna mangoes, mimi nimekula maembe sana mpaka sasa hivi I know nimekuwa specialist. Mangoes from Spain, they are kama za Bongo. Yani nadhani even more perfect than ya Bongo.
Okay, ziko sweet.
Juicy, sweet and juicy. Mangoes from Brazil ni kama yale ya Bongo, yale ya mwishoni, yale ni kama yalipigwa whatever kutolewa kwenye ehe, yalivundikwa.
Yalivundikwa.
Also mangoes from Israel, they're also nice, but they are expensive.
Hivi huku utaona mangoes from Israel. I will try looking.
Yes, another thing, hata avocados. Kuna avocados from some countries, they are nice, like zilizotoka Bongo.
Me, I'm not a fan of avocado. Kwa hiyo I don't like.
For me, I am. I eat avocados every day.
Mimi I'm not a fan. Yaani avocado hata nikiikosa miaka 10.
Ah, mimi hamna, mimi nakula parachichi kila siku na mananasi.
Sioni kama nimepungukiwa. I like nanasi, but nanasi za huku jamani. Yaani nanasi za huku.
Also ni skill. I think it's a skill. Mimi wangu akienda kununua nanasi ataleta nanasi baya mpaka mimi niende mwenyewe.
Ah, ah, huku mananasi ni mabaya. Yaani huku mananasi hata ukiyashika hivi, yaani ni meupe, yaani it's tasteless.
Yeah, but there is a one you will get. Mimi sijawahi kununua nanasi baya huku.
Kweli.
Nikinunuaga nanasi ni tamu.
Basi ukija Denmark nikupeleke kwenye mananasi tuone.
Maybe.
Kama
Yeah, maybe. Yeah. Yani, I don't know. Just nyumbani kwetu tulikuwa tunalima mananasi. So it's like I have a
kwa hiyo you know nanasi,
nina jicho.
okay. Ni kama mtu mwenye jicho la tikiti maji.
Yeah.
Anafanya pa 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 ili zuri na kweli zuri.
Mhm. Yes, exactly. Another thing you can get fresh stuff from if you have farmers market there. Yeah, so kama huku there are farmers market on Saturday or on Tuesday.
Oh yeah.
Yeah, so ukienda kule, yeah, the things are more fresh and nice, but more expensive, of course.
Unapata vitu fresh. Yeah.
So, but they are nice.
Do you need a break?
No, I'm okay.
Yeah, like kama you need water or something to drink.
Oh, no.
Okay.
I can't drink, you know my situation. If I drink, yeah,
Okay. No, yeah, like okay. Basi if you
yeah. I think hivi vingine utaviedit out because
No. I think I'll put everything. Na I'll just put part one na part two kwa sababu I think this conversation is nice.
Oh.
Hata mtu ambaye anakuja anajua chakula ata expect nini, what to
Unajua nimesahau kwamba we are doing it.
and that's what I wanted. Like, I just wanted a conversation.
Yeah, but honestly, Europe is lonely kiasi kwamba ukipata mtu wa kuongea naye it's like a
Ah, afu mimi na wewe we talk a lot. That's why it's not a very good idea mimi kukupigia asubuhi.
lot. Yes.
Na mimi nilijua nikifika nyumbani sipofanya usafi, hiyo itakula kwangu.
Absolutely. True, that's true. Yeah, mi nilikuwa yani leo nilikuwa nimejiandaa, nimeamka nimeenda hadi supermarket mapema, nikarudi, yani nimeoga mapema nikapaka mafuta.
Wow, that's nice. Kwanza thank you so much for kukubali kuongea na mimi kwa sababu most of the people, and sijisikii vibaya, I understand wengine wako so private, which is I understand too.
Anytime, anytime.
Mwingine anaona but wewe nashukuru, I appreciate umechukua muda wako kuongea na mimi, na pia najua kuna mtu hata mmoja itamsaidia. Alafu pia wewe uko very, yani umeelezea vizuri, kama hivi ushaikuwa mwalimu anakupeleka kuanzia chapter 1 hadi 30, like kwenye ile process ya visa, mimi mpaka umenipeleka ubalozi, yani nimejiona yeah, you are good storyteller na unapangilia, sio kama mimi, yani mimi najiona, but wewe wamekuelewa vizuri, yani umeongea vizuri sana hiyo process.
Yeah. Yeah. Ah, yeah. Hamna bwana, wakati naingia kwenye hiyo process, I remember how frustrated and anxious I was about the process. So I wish nilitamani ningepata hizi information somewhere in a chronological order, because once nilikuwa nikisearch YouTube unapata Nigerians mostly, no, yeah, don't share,
Bongo we don't share information. Afu mtu unamwambia hivi, "Can you please share with me your immigration experience, nimsaidie mtu."
yeah,
Ah ah, mimi sio mtu wa mitandao, na huko Instagram ana picha 500.
they yuko mtandaoni. Yes. So for me, yani that time the way I was frustrated and the lack of information kuwa available, and some people, they really do gatekeep this information, which is so weird to me. I'm like, these things, they are like, any information.
How do you hide them? And it's just information, you're not even giving me money.
Yeah, so I'm like, why would you gatekeep this? Like, it doesn't really make sense. So I really wanted to be a good person later, like for someone, yeah.
Thank you. Yani I do appreciate.
Yeah.
Yani nashukuru sana. Na one thing, maybe kama unakuwa na simu extra ili upate light, naona kama umekuwa kwako kumekuwa kuna giza afu so guys, tuko break. Yani nikioga naongea na watu tunaongea sana, like we talk a lot. Ndio maana huwaga sio good idea kumpigia simu kabla sijafanya mambo yangu. Kwa hiyo kama huwaga nataka kuongea naye, huwaga kwanza nafanya mambo yangu yote alafu ndio ninaongea naye.
Yeah.
So mume wako yuko very supportive.
Zile taa.
Thank you. Yani ameita tuko BBC London.
Mi nakwambia, on this one I lucked out.
Yani oh
This guy really supports my nonsense. I really wish I was doing proper nonsense kwa sababu here.
yeah, like yeah, like this now is getting serious.
Ah, my secretary amefix.
I'm a bit like, thank you, thank you, thank you, Timo.
You're welcome. You have to pay me.
Nenda. Yani mimi tukitokaga sometimes back I thought maybe I should start a YouTube channel, and then I remembered how lazy I am.
You can start actually.
I can't be consistent. So.
No, you can do it. Yani you just find one reason to work. Yani YouTube kwa kweli hakuna mtu ana moyo wa kufanya. But ni ile tu drive. Kwa mfano kama mimi sasa hivi naweza kalala usiku na my idea anasema kesho asubuhi nikiamka. Unaamka hauna mood.
I don't know. For me, I think
But you can do it. You can start.
for me Instagram. I would just do Instagram. Sometimes kuna siku nimewahi kuweka ask me a question thing, which for me waga naonaga ni ya masuperstar.
But people asked you, isn't it?
People asked me and I was shocked. I was like, what do these people, they don't have a job?
To ask you?
Yes, like what? What are you asking me? So
Mdogo wangu akionaga picha, okay, mdogo wangu akionaga comments Labda mtu ameandika tu like nakupenda, unajua YouTube au Instagram, anaanza kunisa una fans sasa hivi.
Imagine.
Anacheka. Eti yani mimi siamini tu watu wanakupenda. Eti nasema okay, kwa hiyo unanichukulia poa.
Yeah. Yeah. It is for me, yani hicho ndio kinanifanya niogope YouTube because it feels like it's a big platform. You really have to deliver and people expect you to
And it's a lot of pressure, trust me.
Yeah.
Mimi nimeharibikiwa simu. People ask you question and they want you to provide. Au mtu anakuuliza swali leo, anataka umjibu kesho. Dada, hujanijibu bado nasubiri jibu langu.
Yeah.
Kwa hiyo like, yes, like
Wow. Mimi nilivyo na uwaya wangu, I would give up.
kwa hiyo you have to, yeah, like you have to wake up. Okay, you have to make video kwa hiyo mtu aangalie. Iko na pressure au utaenda hata vacation. Ah, umeenda vacation. Post tu hata kitu chochote tukuone. But guys, I'm on vacation.
True. Ah, mimi Instagram yenyewe nikiona too many followers naanza kuwapunguza because I feel like this is too many people watching me.
Yeah. This is getting intense.
Yes, this is intense. So yeah.
Yeah, but mimi mwenyewe nilianza tu Instagram kwa sababu pia I was lonely. Nikaona Mungu wangu nitakufa na stress. Angalau hata nipate mtu wa hivyo at least while making some, you never know, maybe in future I can start earning money.
Yeah. Yeah, true. You can. Me, I do Instagram for like kuna mtu hadi alikuwa ananiambia you can do this much better, akawa ananipa my ideas. Mimi nikamwambia mimi Instagram is somewhere I take pictures, nakaa hapo naanza kujidai na edit, nafanyaje na post, like it's something I do like for I don't want to make it a career. I want to make it, it's like it's my personal album where yeah, like I'm posting stuff I really want.
Okay. Oh yeah.
Yeah, like yeah, hivyo maana mtu alikuwa ananiambia you can do what, sijui poses like I'm like me, I'm not a model.
But you can be a good model, you know that.
But I don't want to do that. Like yeah, yeah, for me, I don't like the idea of turning everything you're good at into money making because I feel like just because you're good, yeah, if yeah, the moment you yes, so the moment you turn it into a money scheme, you become even bad at it.
You can do the, yeah, I know, right? Come on. It's pressure. It's pressure, and sometimes you want to deliver everything.
So
It's bad and unakuwa obsessed. Yaani kwa kama content creator kila kitu akikiona anaona kama ni content.
obsessed. Opportunity.
Alafu you're boring. Kama kuna watu ambao they don't like it, this person is too much.
Yes, yes,
Like, do you have to take picture every time? Like you're like somebody would never like to hang out with you because you're boring.
absolutely.
Kwa sababu wewe every time, and then sometimes they don't want video. Mimi hata shule leo nimechukua video niwaonyeshe labda ninaposoma. Nilikuwa nafanya siri, simwambii mtu. Mara jana nikimwambia mtu atanikatalia.
Yeah.
Kwa hiyo waga tu
Yeah, yeah, that's true. So for me, yani hata I'm very interested kwenye Instagram. Napenda kupiga picha sana. Simu yangu ina picha nyingi sana. Ni vile tu
basi mimi mnatupostia watu tunaona, watu tuna enjoy.
ni mvivu hapa I have a, napenda perfection like a picture.
You are like me, okay, you are like me.
Yeah.
Okay. So yeah, so let's talk about your sasa safari yako. Safari yako sasa ndio pale unaenda Julius Nyerere International Airport.
Airport. Yeah, so how was it?
Like how did you feel? Ulikuwa umeshafika, ulikuwa hujaifika pale?
Me nilikuwa sijai, no, nilikuwa nimeshafika kwa sababu nilitoka Kilimanjaro, so yeah, yes.
Oh yeah.
I think my phone will die.
Oh, na simu yako yenyewe ndio ya kuegesha.
But let's talk. Yeah, ndio si ya kuegesha.
Basi haina shida. But we have talked a lot.
Yeah, but yeah, I can talk it about it quickly because I still have some. Mi safari yangu mi ilikuwa ni usiku. So of course ukiwa wakati nakuja na ndege from Kilimanjaro to Dar es Salaam ilikuwa ni usiku pia, so I didn't really see the airport.
Oh yeah.
Yeah. So mi hiyo siku ya kusafiri nilikuwa safiri Ijumaa usiku. Kwanza Ijumaa hivi ndege yangu ilikuwa ni saa 10 sijui.
Usiku wa saa ngapi unaposema usiku?
I don't remember.
Usiku saa 10 asubuhi.
Asubuhi. Eh, asubuhi.
Ah, mapema yote hiyo jamani.
But you know, ukiwa unaenda you have to go like 3 hours earlier, so it's like usiku.
Yeah, manake ulienda saa 6 au saa 7.
Yeah. So kwanza Ijumaa kulikuwa na party nyumbani usiku.
Wakukuaga.
Yeah. So
Ah, things were serious.
things were heavy.
Ah, very.
So Yeah, so nilifanyiwa we had food. My mom was there, my sister was there, my brother, sister-in-law, majirani, ndugu, jamaa na marafiki. So
Wanawake kabisa naenda Ulaya.
nakwambia it wasn't serious.
Wow, that was lovely.
Actually, they made it feel, I think everyone deserves something like that. You are going to a new country, so you deserve a proper send off.
Ooh.
So tukala misosi pilau. Oh, I still remember that pilau na nyama. Okay, so but sikuweza kula because I was under pressure. Between kupima masanduku uzito usizidi and
Yaani unapima mwenyewe?
yeah, nilikuwa nimenunua mzani, sikutaka kwenda airport na supplies. Like that's how serious.
No, ulinunua muuzani kwa ajili ya hiyo kazi.
Mimi nilienda Mlimani City nikanunua mzani, ile mizani midogo ile ya mkononi vile, yeah.
I love that.
I was serious. Me, it wasn't
Ooh, that was serious. Okay.
nothing is by accident. I have to be prepared. So between kupima mizigo, kurearrange and kuarrange and eating na kusali, kuombewa, kuambiwa, but you know all the shenanigans which goes on kwenye family functions.
Oh, wow.
So by saa 7 ndo nilikuwa nalala. I slept 1 hour, I think. Saa 7, saa 8 nikaamka, nikaoga. No, saa 6. Saa 6 ndo niliamka. Nikaoga, nikamwamsha mama, my sister, my bro, tukabeba mizigo. Tunatoka Bunju. Unajua Bunju?
Bunju ni mbali.
Bunju ni mbali.
Bunju ni mbali.
Yes. Kwa hiyo oh God. Yeah, tukaanza safari, but kwa sababu ni usiku mida ya saa 7, the road is empty.
Yeah.
Tukaenda tukafika airport.
Hapo unaona dereva mbona afiki?
Yani nakwambia niko hadi picha ninazo nilikuwa nimevaa Masai miguuni. Like I look like a village.
Wewe baridi
No, nilikuwa nimevaa, nilikuwa sisikii kwenye ndege nilisikia baridi, but nilikuwa nimejiequip.
kwenye ndege ukisikia baridi.
Kwa na mashuka Masai, nina socks.
Okay.
We, yani nothing goes by surprise. Tukafika airport, nakwambia na Masai na sweta langu hizi hizo picha jamani. I look like a villager. Tumefika pale airport kwanza nikakuta foleni, of course. Nilikuja na Turkish Airlines, so kulikuwa kuna foleni kubwa. Nikafika pale, mamangu na dadangu na kakaangu wako huko bado wako kule nyuma. Mimi nikapanga foleni, nikafika pale, yule mdada wa ku check in, basi wanaangalia tiketi, basi yule dada akaanza kunizingua. Mimi kwenye tiketi nilikuwa na kilo sijui 40, I think 40.
Two bags.
Ehe, and then mwenyewe ananiambia anaona kilo 30. So anaanza kuniambia oh, kwenye system sijui kilo. Kumbe huyo dada anaangalia tiketi ya mtu mwingine ambayo sio yangu.
Ah, yaani mimi ningemlipisha kwa kunistress.
Yes. So alikuwa alinistress, akanifanya nikafungua masanduku, nikaanza kuhamisha vitu.
Ukapunguza tena.
Yeah, nikaanza kupunguza vitu until someone else akaja pale akasema, mbona huyu ni mtu mwingine jamani?
Ha.
Sasa alikuwa ameshani stress, and that lady, I remember she even asked me for money. That was my goodbye from Tanzania, the way people love money so much.
Ah, yeah, they do. Everything is about money.
Yeah, about money. So akani stress, even my sister akaja pale mbele akaanza kunisaidia until later they realized it wasn't even my mistake.
Mimi he could have paid for the stress he has stress caused.
Kwa sababu it was my first time international flying.
Nikamwambia, yeah, nikamwambia hivi, sorry, you have caused me a lot of stress right now. Yaani ningempa na mimi stress, ningehakikisha pale yani tuna buy time.
Unajua sasa nikwambie kitu, mimi wa sasa hivi mimi nikienda nikakutana na situation kama zile it's different, lakini because it was my first time nilikuwa sitaki hata kujibizana na mtu, yani nilikuwa in my
Watukoma. Yeah, but that was bad. Yeah. Aliomba lakini msamaha.
No, aliniomba hela wewe, yani she stressed me.
Ah, yani msamaha kukuomba but samahani dada, yani
No, because kwa sababu alitoka Akaja mtu mwingine.
Ah, okay. That's so unprofessional.
So mi nilivyoenda kule juu ndo akaanza kunifata ananialasi sasa kuhusu ile 20 sijui nini, and then I was yeah, I was feeling alas.
Anakwambia ni lazima.
That was my yeah, it was my bad experience with the airline.
It's harassment.
But because nilikuwa nakuja Ulaya and I had money, so
Yeah.
nikampa 20 and then tukapanda kwenye ndege, ndege likubwa.
Yeah.
Yeah, and it's
Unashangaa jamani, ndege kubwa.
ndege kubwa, nakwambia nimepata siti, sina jirani, nikubonyeza nikanyosha miguu hapo.
Oh yeah, that is nice. Ukipata mwenyewe pale,
Hey! Yes, nimekaa, wamekuja wale wahudumu wa ndege wazuri, wananiuliza unataka ya kunywa sijui nini.
Unakubembeleza.
Yayo alibembeleza nikala, yani sijui, yani nilikuwa kama katoto ka kijijini kenye njaa. Tukafika Istanbul, nili uwanja likubwa, tunapandishwa kwenye mabasi, tukaenda tunafika kule kwenye zile check-in ili uende huko juu. Basi napita pale nikapanda huko juu, natafuta geti yako, nimepanic. Yaani sijui wanaendaje, sijui ndege wanaangaliaje. Naona maskrini mengi, naona ndege zinapita, manamba ya ndege yani nyingi, maskrini makubwa.
Oh, zile vibao na nini?
Ya sasa kuna zile ili ujue ndege yako ipo gate gani.
Oh, zile screen. Oh yeah.
Sasa maskrini makubwa na nili afu watu wengi, niko pale naangalia, sasa mimi ndege yangu haiwi displayed. Nikaa nasema au kuna skrini nyingine wanaangalizia huko, kila nikiangalia screen the same stuff. I'm like, au ndege yako haipo? Kumbe wana display, is it 30 minutes before, I think, oh, one hour before, I don't know. So hivyo karibia muda nikaona pale ndege fulani fulani to Bremen. Nikasema haleluya, safari ipo.
Safari ipo.
Nikaona geti langu liko mbali, nikaanza kulitafuta, nikatembea, naona watu, unajua kuna zile sehemu you can stand, zile zina
You can stand and slide and go.
sliding. Mimi nikawa nafikiria nikikosea, hapana.
Wow.
Aki mimi nikikumbuka I'm like, oh my God, it was totally comedy. Kama ningesafiri na mume wangu angecheka azimie.
Sana.
Nikawa natembea nakwambia, huo muda ningeusema kwa kusimama kwenye hizo sliding na nini.
Mimi mwenyewe nayapenda. Kwanza mimi nayapendaga nikiona tu nashukuru nasema okay.
Yeah. So nikatembea nikafika kule, kumbe geti likabadilishwa. Kwa nimekaa pale.
Kwa hiyo hukujua.
No, first nimekaa hapa, nifika kama wa kwanza.
Okay.
Sasa nashangaa why people are not coming. Baadaye akaja mbaba, sijui ni mfanya usafi, akaniambia no, imebadilishwa ni geti fulani. Nikaanza kulitafuta, nikaenda nikafika kule, wakaanza kukagua passport bla bla bla. Baadaye tukaenda kwenye ndege, nikaa nimekaa dirishani, mi naangalia, maana ile ndege ilivyobadilishwa kwa hata mizigo ikawa inaingizwa wakati watu tunaingia. Kwa nikaona mabegi yangu yanaingizwa.
Oh, ukaona sijabaki.
Yes, nikasema haleluya, hayajabaki. So from Istanbul to Bremen is 1.5 hours or 2 hours.
Yeah, and from Tanzania to Istanbul ni masaa mangapi?
Masaa 7 au 6.
Okay. Okay.
Because mimi nilitumia, yani nilitoka Dar es Salaam saa 11, Istanbul nilifika saa 7, nikatoka Istanbul saa 9,